Yes, bwana, kwa mara nyingine tena tumeweza kufika kwa meneja Ding'ano. Of course kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuweza kupata majibu kutokana na the way ambavyo meneja ni msemaji wa kweli. Maana nimepitia comment nyingi sana wanasema kwamba sasa hivi ndio msemaji wa taifa. Kwa hiyo taifa lote linamtegemea msemaji wao ni meneja Ding'ano. Meneja, anakuaje?
Yente.
Kama kawa.
Kama kuchi hivi.
Safi.
Mizuka tunamshukuru Mungu.
Naona leo tumekuja na style mpya ya uvaaji wa kofia hii.
Tunajua marango harakati tu. Nimevaa kinangwanda nangwanda sijaona zaidi yani.
Kwa hiyo ndio mitoko yetu inaanzia sasa hivi hapa.
Umeona wazee wa makoti wanavyopiga vikofia vyao, sometimes wanavinyongea hivi, sometimes wanavinyongea hivi. Kwa hiyo inategemea jinsi gani unavyopendekeza kupiga, kama hivi kiblazameni nini fresh au kimtwala mtwala kinangwanda sijaona. Kiharmonize Harmonize, maisha yanaendelea. Niambie.
Bwana, tarehe 31 itakuwa ni show ya kibingwa zaidi. Harmonize anarudi nyumbani. Wakazi wa Mtwara walikuwa wanamsubiria sana. Ilipangiwa kwa siku fulani hivi, lakini mambo yakatokea ikagailishwa. Lakini this time tarehe 31 kupitia kwake Harmonize amethibitisha hilo, na wakazi wa Mtwara wasubirie kuweza kupata show kabambe kutoka kwa Harmonize, nyimbo kibao kutoka kwake Harmonize. So far nikasema ngoja kwanza nizungumze na meneja, ye kama yeye atadondoka mjengoni, lakini vipi je, maandalizi yakoje, lakini show ataionaje itakavyokuwa?
Mimi kwangu mimi kuhusu msanii wangu Harmonize haina shida. Harmonize ndio msanii ambaye amekuja kututoa kimasomaso Afrika Mashariki pamoja na Tanzania yetu, si ndio? Hata ukiangalia show zake anazopigaga unaona kabisa kwamba huyu ni msanii. Umesoma? Halukiluki kama Masai, hakurupuki, anafurahisha watu. Akiamua watu waimbe nyimbo, wanaimba watu wenyewe peke yao nyimbo. Nakumbuka mara mwisho ilifanyika Masasi sijui wapi ile. Watu wanaimba wenyewe yani. Umeelewa sijui? Yaani watu wanaanguka wenyewe, wanaimba wenyewe, wanaimba watu mpaka wanafurahi, wanaumia. Umesoma sijui kwamba kipenzi chetu, mtoto wetu, mjukuu wetu amekuja kutupa fadhila zetu. You know what I'm saying? Yes, kwa hiyo kwangu mimi kuhusu Harmonize, shout out. Mara ya kwanza tulipanga hii show tukaipiga, kama nakumbuka ilikuwa mwaka jana. Mwaka jana ile mwezi wa 12 kama sikosei, ndio?
Harmonize ni nadhani mwaka huu bwana.
Ile show ambayo ilisitishwa ilikuwa mwaka lini?
Mwaka huu bwana.
Alivyoenda kupiga show Januari. Januari alivyoenda kupiga show wapi? Wapi hapa? Wapi? Alienda ilikuwa usiku. Ilikuwa alienda kama sikosei, ilikuwa kama sio Kenya ndo alifungia usiku wa kabla Kenya kulikuwa na sehemu alikuwepo Uganda, Alikuwepo Uganda akawa Kenya, si ndio?
Yeah, I mean Kenya, baada ya Kenya. Uganda.
Kenya ndo naamini kabisa ulikuwa siku ya mwaka mpya ile.
Ya 31 mkesha.
Anaamsha nao pale, si ndio bana? Yeah, kwa hiyo ratiba kidogo zikawa zimeingiliana. Na akasema siwezi kumaliza show Kenya nikapanda ndege moja kwa moja nikaenda Mtwara. Kiafya atakuwa sio vizuri. Atakuwa amechoka, au sio bana? Na mwisho wa siku mwili kidogo utakuwa uhitaji kile kitu ambacho yeye anakitaka kukifanya. Akasitisha, japo kwamba tuliumia sana, na mimi nakumbuka mara ya mwisho niliingia hivi pande hizi, yale alivyositisha show, mimi niliingia pande za Tandahimba Mtwara huko. Umeelewa? Nilipata shida sana. Gumzo nyingi sana, mashabiki sana wanalalamika kwa sababu watu walishajipanga, washauza korosho, washajipanga bajeti zao, sehemu za kulala, wachumba, totos nini, au sio bana? Zile t-shirt za Mama Samia zile makofia Mama Samia, kwa sababu issue ni kwamba kinachotakiwa hapo, wewe ukivaa t-shirt ya Mama Samia tu ndani umechoma. Sawa, ukivaa chepe ya Mama Samia ndani umechoma. Tofauti na hapo 5,000 moja. Sio kwa ubaya. Sasa 5,000 kitu gani? Tumeshauza korosho zetu, sio tuna nini? 5,000 moja kitu gani?
Tuna Mtwara.
Tena hiyo mtu anakuja na familia yake, anakuja na watu 10, analipia wote, tuende ndani tukaangalie makondomo zetu. Unajua? Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutaenda kufanya kitu kizuri sana, na tutavunja historia kuliko show zote za nyumbani tumezifanya safari hii. Kwa sababu kwanza cha kwanza safari ya Harmonize kapania sana hii show. Kwa sababu aliwaangusha wanamtwara mara ya kwanza. Si ndio bana? Kwa hiyo magazibiko yao, hasira zao, kila kitu cha kwao, wameona safari ni muda sasa wa kuja kuwafurahisha na kuwakonga nyoyo na kuwafanya wasahau kilichotokea Januari. Umesoma sijui. Kwa hiyo kwangu mimi kitaenda kufanyika kitu kizito kabisa. Na kama unavyoona hapa Chopa kashatangulia tayari. Yuko mjengoni, anaandaa mazingira huko. Kwenye miiba anatoa, kwenye shimo anatoa, kwenye jiwe anatoa. Ili mradi uwanja uwe square, mambo yaende sawa, yaende sawa. Hivyo yani.
Okay, lakini pia nakumbuka moja kati ya show ambayo Harmonize aliacha historia pale nyumbani kwao, katika ardhi ya nyumbani kabisa Mtwara, ile show ambayo Harmonize alikuja na winchi. So far ilikuwa ni hatari noma zaidi. Lakini pia kumekuwa na show za wasanii tofauti tofauti Mtwara, katika uwanja Nangwanda, lakini sasa unajua nyumbani nyumbani. Sasa natamani wewe meneja uzungumzie Show ambazo zimekuwa zikifanyika Mtwara za wasanii tofauti tofauti na show ambazo Harmonize mwenyewe akidondoka pale zinakuwa ni show za aina gani? Wapi Harmonize amekuwa akifanya tofauti na wenzie?
Toka Diamond apige show mara ya mwisho nakumbuka aliwachukua kina Wema Sepetu, ndo demu wake kipindi kile, sio bana, akanunua bia, akanunua nini, akanunua nini, akanunua nini, ukumbi ukawa free. Si ndio? Toka ile show hamna msanii yoyote anaenda Mtwara akakimbiza kupiga show kama mwenye Mtwara wake mwenyewe Harmonize. Na mara mwisho wa Festival walienda pale, kimetokea kitu gani? Umeme umezimika pale, watu wamepiga show dakika 10 kwenye kiza, au sio bana? Kwa hiyo toka yule Diamond apige show ile ya kwenda na Wema Sepetu kabla cha naye, hamna show yoyote ambayo imefana hapa katikati zaidi ya Harmonize, zote anazopiga. Akianza kupiga show Tandahimba, akipiga Newala, akipiga Mtwara, akipiga Ruangwa, akipiga Masasi, akipiga Tunduru, akipiga wapi sijui na Kapanya, akipiga sijui Lindi, akipiga wapi, sehemu zote zinakuwa happen. Hamna msanii yoyote ambaye amevunja rekodi kusini nyumbani kwetu zaidi ya Harmonize mwenyewe. Anavunja rekodi, anaweka mwenyewe rekodi. Hamna hicho kitu. Yes, zaidi ya mwenyewe. Mwenyewe ndo anaweka rekodi, mwenyewe ndo anavunja rekodi. Haswa kutokana na ubunifu wake wa show anazozipiga. Sawa. Mimi Dingano Mtumbadi naweza nikasema kabisa Harmonize ukimkuta kwenye show au ukikuta na jambo lake kwenye show, haswa akiwa nyumbani, anachokifanya sio wenyewe tunafarijika, tuna enjoy. Hata akitoka hatuwezi kumiss ndani ya mwaka mzima, miaka miwili. Tunaamini kabisa alivyotukonga nyoyo, basi furaha yetu bado ipo na yeye zaidi ya mwaka mmoja nyuma, miaka miwili akiwa tena Mtwara. Hivyo yani.
Huyo ndio Konde Boy Jeshi Harmonize.
Huyo ndo Harmonize, aka Rajabu. Ah, kule sisi tunamwita Rajabu.
Kwa kule tutamwita Mtwara Rajabu.
Akifika mtu Rajabu. Huko Harmonize.
Okay. Style yetu tunapiga ile
Ipi?
T mpaka chini ile.
Ah, ile nginjangi ile nani yule? Kama kawaida. Sasa ile ndio AKA yetu, yani ile ndio AKA yake. Yaani kokote aliko bila ile yeye ndio sababu na Teso alimsifia kwa sababu ya nini? Mama Samia mwenyewe akikaa kwenye mikutano yake anacheka mpaka Harmonize akidondoka. Naona yes, chuma changu kimeanguka na unafurahi. Kwa hiyo kwetu sisi tunaomba ile style itaendelea zaidi ya kuwepo, tena zitakuwepo nyingi usiku. Yes.
Wanasema ile style inabidi Harmonize aisajili kwamba mtu akitokea akicheza ile style basi amfungie kwa sababu ni style ya kwake.
Ah, si hatuna mbaya kiasi hicho. Sio nyie sasa tumeiga Ulaya huko. Kwa nini tumfungie mtu? Hata ukikohoa tuweze kukufungia. Mara mwisho Mbosso amikoa hapa, tumempeleka mahakamani. Tumeona ameshow love mdogo wetu kwa roho safi. Kwa hiyo hata mtu mwingine akija mwingine pu chini, au sio bana? Ah, sisi tuna show love, tunasema yes, ana support chama. Kwa hiyo sisi hatuna roho mbaya kiasi hicho.
Nilivyo penyezewa taarifa ni kwamba kuna surprise ambayo Harmonize anakuja kuifanya Mtwara. So kwa yote ambaye atamisi itakuwa kama amepitwa na kitu fulani vya amaze. Sasa watu wakasema kwamba huenda siku hiyo ndo Harmonize rasmi atampandisha mpenzi wake ambaye sisi tunamfahamu huyu.
Yupi? Hii interview haihusiani na Kajala wala Paula hapa, usiniletee madharau.
Nasema furaha, furaha, mpenzi wake tunamfahamu,
Furaha Abby Chams lazima awepo uwanjani. Abby Chams atakuwepo na atatumbuiza.
lakini hajamtambulisha bado nyumbani.
Wapi? Amtambulishe kivipi sasa?
Yaani kama wakazi bwana Mtwara, huyu hapa ndo wa kwenu, shemeji yenu.
Ah, Abby Chams atakuwepo na bado mapema ndugu yangu. Leo chungu cha 25 mpaka siku ya sikukuu ya Eid bado siku zaidi ya 7 au 8 ndugu yangu. Kuna vitu vingi vya kufanya hapa. Unasoma sijui. Kwa hiyo tunajua tunachokifanya, tunajua mashabiki wetu tu take over wapi, tunajua mashabiki wetu wafunge akili wapi. Abby Chams yuko na Ngwanda sijaona na me too lazima ligongwe pale. Na kama lile nini akinipenda Mungu. Unahitaji ile goma? Wanahitaji nini?
Leave me alone. Leave me alone.
Leave me alone. Lazima itafunwe pale. Yaani safari hii wanamtwala wote tulieni mkao wa kula. Na uzuri wake sikukuu ya Eid tumeshafunga mwezi mtukufu, tumeshamwomba Mungu, ila ni siku sasa ya kutakatisha moyo na nafsi kufurahi. Ndio tunafurahi na mdogo wetu Harmonize. Full stop.